Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Kwanza najisikia furaha, namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, mwalimu ameweza kuniona tena mchango wangu katika timu ya taifa. Ninachoahidi wa Tanzania ni kwamba wewe na uvumilivu. Kwa kuwa muda unavyozidi kwenda ndo unazidi kuzoea hali ya hewa ya kule nje. Kwa hiyo naamini timu yetu ya taifa ikijengwa na wachezaji wengi kutoka nje, naamini itafanya vizuri na italeta mabadiliko sana katika nchi. Unajua nimejifunza kitu kimoja, uvumilivu. Cha kwanza, mara ya kwanza nilivyoenda kule, kwanza nilikuwa mnyonge cha kwanza. Alafu kizingatia wenzetu wanaongea lugha tofauti. Ilinichukua wakati mgumu sana kujifunza lugha yao na jinsi the way wanavyoishi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu time inavyozidi kwenda na mwalimu ambaye alikuwa ananifundisha mimi, kwa sababu walivyonichukua walinipeleka team B. Mwalimu alinichukua team B na kunilea kama nilivyokuwa Azam B. Alinifundisha mengi na yeye ndiye ndo alipendekeza mimi kupandishwa mpaka sasa hivi nimepandishwa. Japo haikuwa nzuri kwangu kwa sababu mechi ya kwanza ya Real Zaragoza nilikuwa nataka nianze nicheze, lakini ni kutokana tu na masuala ya kuchelewa vibali kutoka chama cha mpira cha Spain kwamba hakukamilisha, kwa sababu mimi fomu yangu ilichukuliwa kama ya team B. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi wameliona hilo na mchango wangu. Soon tu Watanzania wataona kijana wao anacheza katika ligi kubwa ya Spain. Na kama sasa hivi timu yetu imefanya vizuri, mechi mbili tumeshinda zote, tuna pointi 6 na mwalimu ameahidi kupandisha timu. Kwa hiyo soon tu naweza nikacheza LaLiga, ni kuomba tu Mwenyezi Mungu na Tanzania kuniombea.
Kwa sasa hivi unacheza kikosi cha kwanza.
Sema first 11 ndo bado. Yaani nacheza nimepandishwa ila ndo ile nafasi ya first 11, lakini kuna mechi ambazo nacheza, kuna mechi ambazo sichezi, ila tokea ligi ianze sijacheza, lakini nitacheza kwa sababu sasa hivi nimepandishwa timu kubwa. Tumepandishwa wachezaji watatu, walikuwa 7, mwalimu kachuja 4, wamebaki watatu. Mimi pekee ndo Waafrika wawili, yuko Kamil na mimi. Kamil kama anamjua fullback wa Tenerife yule. Anaitwa Samuel wa Tenerife. Yuko yeye na mimi tu ndo wa Afrika.
Kwa hiyo yani kwa maana hiyo ni kwamba umepandishwa timu ya kubwa, sasa hivi unapambania namba kupata nafasi ya kucheza.
Sasa hivi ni kugombania namba ya kucheza. Ifahamike hivi timu yetu kule Tenerife kuna LaLiga, kuna hiyo Segundo na Tercera. Tenerife B wako Tercera ambao wakishinda anakuwa kama Tenerife kubwa. Ambao wenzetu kama unavyoona juzi hapa tulicheza na Barcelona B. Ambao Barcelona kwa mfano wakipanda LaLiga ile Barcelona B wanauza Isa. Ndio kama vile Tenerife. Kwa hiyo kama sitocheza inakuwa ni hivi, kama sitacheza mechi timu kubwa na basi nacheza Tercera, lakini mazoezi nafanya timu kubwa. Yaani inakuwa hivyo. Na sisi tulianza kucheza mechi kabla ya kucheza Tenerife kubwa na FC Barcelona, tulishinda 4, nilifunga goli 1, lakini sema tu ndo kama ndo hivyo, yani kibali cha nani kiko chini, lakini mpaka sasa hivi wanafuatilia na nimeacha, nadhani wameshakipata hisi.
Sasa hivi umeshafahamu lugha ya kwao kule? Yaani kuzungumza lugha ya kwao umeshajifunza, umeielewa?
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimejua kidogo lakini sio sana, lakini najua sasa hivi wachezaji bana, kama mpira kuna mtu nyuma, kuna hivi, fanya hivi, fanya hivi. Yani ile lugha ya mpira naijua, salamu kidogo najua, mambo madogo madogo ambayo yanapatikana uwanjani nashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi najua, ndio kwa maana naelewana na wachezaji, mambo yanaenda vizuri.
Kwenye maisha ya kawaida unaweza kwenda dukani ukaagiza kitu?
Maisha ya kawaida naweza, lakini ndio ile kuelewana kama ndo unaanza kufundishwa vile. Unajua mtu unamuelekeza alafu ukimtajia neno moja anajua tu kwamba huyu anataka nini.